Karibu sana, this is Brainstech. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Ofmae Mhilu. Unaweza kutupata Twitter, Facebook na Instagram. YouTube, this is our channel Brainstech. Leo moja kwa moja tunaenda kwenye somo letu zuri kabisa ambalo linahusu ni vitu gani ambavyo unavifanya unakosea bila wewe mwenyewe kujua. Karibu sana kwenye somo letu la leo. Binadamu tumeumbwa tofauti. Unaweza ukakuta mtu labda yupo na sura fulani hivi kama ukahisi kwamba huyu jamaa mbona umri sana umeenda, alafu kumbe ni mtu labda ana umri mdogo tu. Ukaanza kumuuliza, una miaka mingapi? Mbona sura yako ipo hivyo? Sina. Hapana, hicho ni kitu ambacho hutakiwi kukifanya. Tunakosea. Huwa inatokea sometimes, binadamu kila mtu ana maumbile yake. Mungu anaumba watu kwa namna tofauti. Kwa hiyo ukimwona mtu labda sura yake labda unaona kama mbona kama mzee mzee, haina haja ya kumuuliza umri. Wengi wao huwaga wanaona kama ni fedhea au pia huwaga wanajisikia vibaya. Hiyo ni jambo ambalo watu wengi huwaga wanafanya lakini hawajui kama wanakosea. Kuna swala lingine tena. Siku hizi kuna smartphone. Kuna tabia ambayo huwa watu wengi tunaifanyaga lakini tunakosea lakini hatujui. Mtu anaweza kama amekupa simu yake uangalie picha. Picha moja. Anakupa simu na angalia picha ya kwanza chap. Ukishaangalia rudisha simu ya watu. Haina haja. Mtu akishaangalia simu, akiangalia picha ya kwanza, lazima ataswipe tena. Ataenda chap chap ile zione picha zingine. Amekupa picha moja uangalie, haina haja ya kuswipe zile picha nyingine. Unaenda tena nyingine picha nyingine unatafuta nini? Hicho ni kitu ambacho tunafanyaga wengi wetu tunakosea. Haitakiwi kufanya hivyo. Labda akuruhusu tu mwenyewe, endelea kuangalia hizo picha, unaweza kufanya hicho kitu. Unakuta unamkaribisha mgeni nyumbani kwako hapapo vizuri. Labda tuseme umeweka kwenye kochi pale kuna vitu vitu nini na nini. Mgeni anakuja, wageni wengi waga wanapenda ukarimu. Kwa kawaida sisi binadamu, sio Tanzania tu, binadamu yoyote waga anapenda ukarimu. Endapo anakaribishwa sehemu, nyumba ya mtu au sehemu ambayo anaishi rafiki yake, labda jirani yake, vyovyote. Kuna ile tabia unakuta watu wengine sio wastaarabu. Mtu anafika pale unakuta pale labda kwenye kochi kuna labda madaftari au kuna nguo, t-shirt na vitu gani vingine vingine. Unakuta mtu anamwambia tu mtu, toa hivyo hapo, weka tu pale bana, havina hata haja. Weke tu hapo chini. Hapana, tunakosea. Unapomkaribisha mtu, jaribu kuweka nyumbani kwako kuwe vizuri, kuwe ni sehemu ya kistaarabu. Mpaka yule mtu akifika pale anakuta mazingira yako vizuri. So haitakiwi umwambie kwamba yeye mwenyewe labda sijui, hiyo chupa sijui hebu iweke kwa hapo sijui nani. Hapana, huo sio ustaarabu. Hicho ni kitu kingine ambacho waga tunafanya lakini tunakosea. Najua baadhi ya watu wapo ambao wana tabia kama hizi. Ni wrong kwa Kiingereza tunaita, tunakosea. Tumezoea kuona watu wengi waga wakienda kwenye karamu tunaita. Kwa lugha nyingine labda shughuli hizi za sherehe sherehe tofauti tofauti, watu waga wanapendeza sana. Yupo rafiki yako au mshikaji au nani amekuja kwenye ile shughuli, halafu unamuona amevaa yani amezingua, yani kwa lugha nyingine tuseme kama hiyo, vijana tunatumiaga maneno kama haya. Unakuta labda amevaa labda shati kubwa, t-shirt ambayo unaona kabisa yani hajapendeza. Haina haja ya kuanza kumwambia, hey, nguo gani sasa umevaa hii? Sijui nani. Hapana. Hutakiwi kumwambia hivyo. Huenda yeye mwenyewe anahisi amependeza, kitu cha kwanza. Au kitu kingine cha pili, huenda uwezo wake ndio umeishia hapo, zile ndio nguo zake za gharama. Kwa hiyo unapomwambia namna ile, unamuondoa katika mudi ya sherehe yote ambayo uko pale kwa siku. Yuko kwenye tukio lile la siku ile, unamuondoa mudi yake. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Hiki ni kitu kingine ambacho baadhi ya watu wetu wanafanya lakini wanakuwa wanakosea. Hutakiwi usimuondoe katika mudi mtu namna hiyo katika mwenzako kwenye shughuli, labda kwenye sehemu yote ambayo mnaenda kufurahia. Natumaini nimeeleweka. Unapomtoa mtu out inabidi ujiandae. Baadhi ya watu huwaga wanakosea. Unamtoa mtu out alafu unaanza kulalamika kwamba da, hela siku hizi imekuwa ngumu, sijui leo mbona naona kama leo. Usilalamike kuhusu pesa yako iliyokuwa mfukoni au vitu vingine vyovyote endapo unapomtoa mtu out. Hiki ni kitu ambacho tunafanyaga baadhi yetu sisi tunakosea. Unapomtoa mtu out ina maana kwamba umerelax, umejiandaa vizuri, yule mtu inabidi aende kule kuenjoy. So umeenda naye umemtoa mtu out alafu anaanza kusikia tena unalalamika kuhusu masuala ya kipato chako labda au pesa uliyoingiza ndani ya wiki husika. Haitakiwi kufanya hivyo. Tunafanya kitu lakini tunakosea. Mpenzi wako, rafiki yako, ndugu yako, kaka yako, labda tuseme nani yako, mtu yote, mtu wako wa karibu amekutoa out. Unafika mgahawani, subiri kwanza, kuwa mpole. Haina haja ya kuanza labda kuagizia chakula kabla yake. Sio kwamba ni sheria, hapana, ila inabidi utumie tu tekniki ya namna hiyo. Unaweza kuagiza hata juice kwanza ukasema kwamba chakula mimi nitaagiza baadaye, lakini sio unaanza kuagiza chakula. Unaagiza chakula wakati mwenzako mfukoni kwake yuko tofauti na yale maagizo yako ambayo umetoa wewe. Unaweza kuagiza chakula labda cha 30,000, 40,000 wakati mwenzako wewe hayupo kwenye hiyo budget. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa ufanye ni kusubiri kwanza yeye aagizie chakula. Akishaagizia chakula yeye basi na wewe inabidi uende kwenye wastani ule ule ambao chakula tayari ameshaagizia. Unajua kabisa kwamba hapa huyu mtu itakuwa labda yuko kwa namna hii. Vitu vya namna hiyo tunakosea sana.
Inabidi uagize chakula kile ambacho kinaendana wastani na yule mtu ambaye atakununulia chakula kwa siku hiyo na kwa wakati huo. Kutana na mtu rafiki yako labda mlisoma naye muda mrefu, mmeachana kipindi kirefu labda. Kuna baadhi ya maswali hutakiwi kumuuliza. Labda huko mbeleni mkisha kuwa mmekaa kwa muda mrefu labda na tayari umeshajua kwamba huyu mtu atakuwa yuko tayari kuulizwa haya maswali. Usimuulize mtu vipi, umeshaoa? Achana na hilo pia swala kuoa. At least kidogo hilo swala kuoa inaweza kuwa na uzito. Lakini unaanza kumuuliza mtu, "Oya, vipi ushapata kazi?" Au unaanza kumuuliza una watoto wangapi sasa hizi? Maswali kama hayo ya ndani ndani hayatakiwi unapokutana na mtu ambaye hujakutana naye kwa muda mrefu sana. Hutakiwi kuuliza vitu vya namna hiyo. Yaani masuala ya ndani kabisa yale. Unamuuliza mtu mtoto, je, vipi kuhusu kama hakubahatika kupata mtoto? Yupo kwenye ndoa ndio, it's okay. Lakini yeye ana tatizo hajapata mtoto, unaanza kumuuliza maswala hayo wakati hamjakutana muda mrefu. Muulize tu, oya, mambo vipi mwanangu? Siku hizi vipi? Mishe za siku hizi unamuuliza tu labda maisha yanaendaje, ndugu zako wajambo. Unaweza kumuuliza hata labda vipi fulani yupo hivi, mnazungumzia tu maswala ya shule ya kawaida. Lakini maswali yale ya ndani ya ndani hapana, hutakiwi kumuuliza mwenzako mkiwa hamjakutana kwa muda mrefu. Mahusiano huwa ni maisha ambayo yanaendelea. Leo utakuwa na huyu, kesho kutwa utakuwa na huyu, ili mradi umpate yule mwenzako ambaye mnaendana naye. Kuna swala fulani watu huwaga tunakosea sana, maswala ya kuulizana wapenzi waliopita, exes. Mpenzi wako sijui alikuwaje hivi na hivi hivi, alikuwa anakufanyia nini, anakufanyia nini? Hapana. Hiko ni kitu ambacho kingine tunafanya lakini tunakosea. Hutakiwi kumuuliza mpenzi wako wa sasa maswala ya ex wake. Tunakosea sana. Huwezi kujua utamkwaza mwenzako kwa namna gani au utakuwa umemkumbusha kitu gani kutoka kwa yule ex wake. Maswala ya ex achana nayo. Endelea pale ulipoanzia wewe. Usitaki kujua sijui ulikuwa anaishi vipi, alikuwa anamfanyia nini na vitu vingine. Kitu hicho waga tunakosea sana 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 kwenye mahusiano. Usimuulize mtu kuhusu mahusiano yake yaliyopita. Kuna msemo fulani unasema hivi, most people will get a message but the way you communicate make a whole lot of difference. Ikimaanisha kwamba unaweza kumwambia mtu kitu akapata ujumbe lakini jinsi vile ambavyo utamuelewesha wewe. Niende moja kwa moja kwenye mfano. Mtu amepika chakula kina chumvi nyingi, au tuseme chakula sio hujakipenda kizuri, yani hujakipenda halafu kina chumvi nyingi. Let's say yani kapika vibaya kina chumvi nyingi. Yule mtu unaweza kumwambia da, hiki chakula cha leo kingekuwa hakina chumvi nyingi, ningekula mpaka nikamaliza hii sahani. Japokuwa ni kibaya, lakini wewe unaweza kumwambia tu chakula leo na maviungo una chumvi kama kitu gani sijui. Ndio maana tunarudi pale pale. Jinsi unavyomwambia mtu kitu anapata ujumbe, lakini inategemea na jinsi unavyomwambia. Hiki ni kitu kingine ambacho waga tunakosea. Moja kwa moja tunashukuru sana wale wote ambao wanasupport channel yetu. Ili kupata watu wengi zaidi kutazama channel yetu, unaweza kusubscribe kwenye channel yetu kama bado hujasubscribe. Kitu kingine kizuri zaidi ni kushare. Wapo baadhi ya watu waga wanatumiaga link wanashare na watu wengine. Basi channel yetu sisi inazidi kuwa na matawi zaidi na zaidi, inazidi kutanuka, tutazidi kupata watazamaji wengi na wengi na wengi. Ili tuwe na vipindi bora zaidi, lazima tupate watazamaji wengi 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 na zaidi. Kushare kwako, kusubscribe ni kitu kizuri sana. Unaweza kulike, ukacomment pale chini ni kitu gani tunatakiwa tuongeze, ni kitu gani tunashukuru sana wewe pamoja na wale wengine wote ambao wanatazama channel yetu ya Brains Tech Ofmae Pictures. Bila kusahau wakazi wa Mtwara, tuko na Mpinje Electronic. Masuala yote ya CCTV cameras, plumbing, masuala mengine ya umeme yote unaweza kumuona yeye. Tangazo lake utaliona hapo na namba za simu pia utaziona. Kutana naye huyo mtu atakusaidia sana. Kwa shida yako yoyote ile, CCTV kamera kama nilivyosema hapo mwanzoni. Utapiga hiyo namba itakusaidia, itakudirect moja kwa moja kwake. Mtu muhimu sana katika kipindi chetu ni Mahfuz Salum Pogba hapo nyuma kwenye kamera yetu. Tunafurahi sana, tunamshukuru kwa mchango wake mkubwa ambao tuko nao. Unaweza kumpata kwenye Facebook, Instagram, Mahfuz Salim. Utamwona hapo jina lake, utaandika hapo chini kama unataka kumfollow, it's okay. Utamfollow. Jamaa fulani hivi mrefu ana futi 6 na inchi 18. Thank you.